Sio bingwa wa moyo, sio bingwa wa kichwa, sio bingwa wa hisia za mwanadamu. Unayo mambo mengi usiyoyajua, ulihitaji watu kadhaa wa kusaidia kuyajua mambo hayo. Lakini mwanadamu ana udhaifu wake, ana udhaifu wa kusahau, ana udhaifu wa kupotea, wa kupoteza kumbukumbu. Hayo yote ni matatizo yanayomkabili mwanadamu. Njia nyepesi na nzuri ni kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njia nyepesi na nzuri ya mawasiliano kwa Mwenyezi Mungu ni sala. Kazi ya sala ni mawasiliano baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa shida na tatizo lolote alilonalo, mwanadamu anatakiwa kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata ufumbuzi wa tatizo linalomkabili. Kukumbusha ndugu yangu, ukiwa na tatizo lolote huna haja ya kubabaika. Jambo la kwanza, tawadha vizuri, simama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usali kulingana na jambo ulilonalo. Usali kulingana na jambo ulilonalo. Kama una tatizo fulani, sali salatul haja. Hiyo itakuwa ni mawasiliano mazuri baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unataka ushauri, sala salatul istikhara, yatakuwa mawasiliano mazuri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni jambo la kijamii, basi mnaweza kuitana wanajamii kwa pamoja mkafanya mawasiliano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanajamii husali kwa pamoja, hufanya mawasiliano ya pamoja kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo la namna gani? Kama vile jambo la kijamii la ukame na ukosefu wa mvua, wanajamii hukusanyana kwa pamoja wakafanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shida walionayo. Wanajamii wanakusanyika pamoja kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu kwa namna gani? Ndiyo, wanajamii wanakutana na kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu pamoja, kama vile wanaposali salatul istisqa, salatul kusufi, salatul khusufi, salatul khawf. Salatul khawf inawezekana ikawa ni sala ambayo wanaisali wanajamii kwa hofu inayokabili jamii yao, nchi yao. Lakini salatul khawf anaweza kusali mtu kwa sababu ya hofu inayomkabili mtu binafsi. Lakini tunasema sala ndio uwanja wa mawasiliano aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumruhusu kila mwanadamu bila ya kujali kasoma au hajasoma, wa mjini au wa kijijini, bila ya kujali rangi wala taifa lake, afanye mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameahidi, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu naye mukiwa na akini kwamba atakujibuni. Ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu nanyi mkiwa mna hakika atakujibuni. Ad'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni maombi yenu. Unamuomba namna gani Mwenyezi Mungu? Njia bora na nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, simama katika sala kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umemuomba katika njia bora na nzuri kwa namna alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si haramu wala si makosa kufanya maombi kwa njia nyingine. Kwa mfano, kuchukua kitabu cha dua ukasoma dua ndefu kabisa, si haramu wala si makosa, kama vile kusoma kunuti na kusoma jambo la namna yote, si haramu wala si makosa. Lakini njia bora na sahihi, kabla yote hayo, simama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada wa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali. Hayo ni mawasiliano yako baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.